Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vifo vinavyotajwa kuwa vya ajabu vyaibuka Nigeria, huku dunia ikionywa kuwa watu bilioni 1 huenda wakaambukizwa virusi vya korona duniani. Madaktari wa Afrika Kusini wabuni kifaa maalum cha kuwalinda wakati wakifanya shughuli zao katika janga hili la korona. Maswali Tanzania baada ya Wizara ya Afya ya nchi hiyo kusitisha kutoa takwimu za kila siku za virusi vya korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Dunia inakabiliwa na maambukizi ya korona kwa hadi watu bilioni 1 iwapo hatua madhubuti hazitochukuliwa kusaidia mataifa ambayo yapo hatarini zaidi. Hii ni kwa mujibu wa Kamati ya Kimataifa ya Uokoaji. Shirika hilo limesema huenda vifo vikafikia watu milioni 3.2 katika mataifa dhaifu ambayo ni pamoja na Afghanistan, Yemen na Syria. Pia mataifa kadhaa ya Afrika yametajwa ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Nigeria, Ethiopia na Somalia. Shirika hilo limetoa wito wa misaada ya kimataifa ikiwemo fedha taslimu na misaada ya kibinadamu ili kusaidia kuzuia kusambaa kwa virusi. Wakati onyo hilo likitolewa, janga la korona limepiga hatua nyingine kubwa katika takwimu. Idadi ya maambukizi duniani kote sasa imepita watu milioni 3. Watu wasiopungua 200,000 wamepoteza maisha mpaka sasa kutokana na virusi vya korona. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, takriban watu 900,000 duniani kote wameweza kupona baada ya kuambukizwa. Barani Afrika, watu walioambukizwa virusi vya korona sasa imepita watu 33,000, huku idadi ya vifo ikipita watu 1,400. Hii ni kwa mujibu wa taasisi ya udhibiti wa magonjwa Afrika CDC. Hata hivyo, kuna baadhi ya mataifa yanaonekana tayari yamepita kile kijulikanacho kama kilele cha maambukizi. Mataifa hayo yameanza kulegeza masharti au kuweka mipango ya kufanya hivyo. Mamia ya watu nchini New Zealand mathalan wameruhusiwa kurejea makazini. Viwanda, shughuli za ujenzi na baadhi ya migahawa pia imefunguliwa. Nchini Australia, baadhi ya maeneo ya ufukweni yamefunguliwa. New Zealand ambayo iliweka vikwazo vikali ugonjwa ulipoingia imetangaza maambukizi mapya chini ya 1,500 na vifo 19. Lakini Waziri Mkuu Jacinda Ardern ameonya kuwa vikwazo vitaondolewa taratibu. Nchini Ufaransa, waziri mkuu ametangaza mipango ya kuondoa vikwazo akisema itakuwa kwa hatua kuanzia Mei 11, huku akiahidi mpango mkubwa wa kupima watu virusi vya korona. Wakati huo huo, msimu wa ligi kuu na ligi daraja la kwanza nchini Ufaransa hautarejea tena baada ya Ufaransa kupiga marufuku shughuli zote za michezo ikiwemo hata ya kucheza bila mashabiki uwanjani. Waziri Mkuu Edouard Philippe amesema msimu wa michezo wa mwaka 2019-2020 umemalizika. Kwingineko, michuano ya Olimpiki iliyoahirishwa itafutwa kabisa iwapo haitaweza kufanyika mwakani. Michuano hiyo ilisogezwa mbele hadi mwezi wa 8 mwakani, lakini wataalam wanasema haitakuwa vyema kuandaa michuano hiyo bila ya kuwepo na chanjo rasmi ya virusi vya korona. Barani Afrika, shehena ya tatu ya misaada kutoka kwa bilionea wa China Jack Ma imewasili. Barakoa zipatazo milioni 4,600,000 pamoja na vifaa vingine muhimu vitagawanywa katika mataifa mbalimbali ya Afrika ili kusaidia kupambana na virusi vya korona. Jack Ma, mwasisi wa kampuni ya Alibaba, tayari ametoa shehena mbili kama hizi mwezi Machi na mapema mwezi huu. Nchini Nigeria, hatua za kupunguza vikwazo zitachukuliwa kwa hatua vile vile kuanzia Jumatatu ijayo katika miji ya Abuja na jimbo la Ogun. Na licha ya hatua hizi kuchukuliwa, kuna wasiwasi hivi sasa baada ya kuongezeka kwa idadi ya kile kijulikanacho kama vifo vya ajabu katika jimbo la kaskazini la Kano. Mamlaka zinasema vifo hivyo havihusishwi moja kwa moja na virusi vya korona, kama anavyotuarifu Esther Kahumbi.
Ni kutoka hapa makaburini ndipo uvumi ulianza. Wanaochimba makaburi wanasema wameshuhudia ongezeko la idadi ya mazishi yanayofanyika.
Gaskiya ba taɓa zuwa ba. Tun iyayenmu dai lokacin kwalara iyayenmu suka yi.
Hatujawahi kushuhudia kitu kama hichi hata wakati wa mlipuko wa kipindupindu ambao wazazi wetu walituambia kuhusu.
Kuma iyayenmu yayin iyayensu ne suke suka gada, kuma yanzu abin ya zo hannunmu. Tun daga kan iyayenmu dai lokacin kwalara wajen shekara ta kai 60 ma kenan wannan kwalara ta farko.
Hiyo ilikuwa miaka 60 imepita. Walituambia kuwa wakati huo walikuwa wanakaa mbali na miili ya wafu, lakini bado walikuwa wanaitwa kufanya mazishi.
To lokacin ta ne iyayenmu suka bamu labarin sun yi haƙa.
Kano imekuwa chini ya masharti ya kutotoka nje kwa karibu majuma mawili.
Vituo vya kibinafsi vya huduma ya afya ambavyo vinatoa karibu nusu ya huduma hapa vyote vimefungwa. Vipimo vya COVID-19 vilianza katikati ya mwezi Aprili, lakini sasa huduma hiyo imesimamishwa kwa karibu wiki moja baada ya maabara kutiwa doa, lakini baada ya kusafishwa, maofisa wanatumai kuanza kuitumia tena. Taarifa za vifo vya watu karibu 640 katika muda wa juma moja limepita zimeshangaza jamii ya wahudumu wa afya. Hakuna rekodi rasmi ya watu wanaofariki dunia hapa, kwa hivyo ni vigumu kuhakiki chanzo cha kifo. Lakini kituo cha udhibiti wa magonjwa cha Nigeria kimetuma kundi la watu 17 kuanza kufanya uchunguzi wa chanzo cha vifo na kuwatafuta watu ambao wametangamana na waliopatikana na virusi vya korona na pia kuchukua hatua za kuvidhibiti. Wakuu wanasema ripoti za awali zinaonyesha kuwa vifo hivyo huenda vilisababishwa na magonjwa ya kisukari, malaria, homa ya uti wa mgongo na wala sio korona.
Us that the count of the dead is alarming, and
Idadi ya wafu inashtua, huenda haihusiki na janga la korona na huenda ikawa imara kwa sababu ya kufungwa kwa hospitali za kibinafsi, kwa sababu kuna wagonjwa wengi wenye maradhi ya kisukari, malaria, pumu, saratani au hata homa ya uti wa mgongo na hawawezi kufika hospitalini. Marufuku ya kutotoka nje inaathiri kila mtu.
cancer patients.
Maandalizi yanafanywa kuongeza idadi ya wagonjwa wanaotibiwa. Wakuu hata hivyo wanataka wapewe muda wa kufanya uchunguzi na kudhibiti kuenea kwa virusi. Lakini huku maambukizi Nigeria yakiongezeka, hamna muda wa kupoteza. Esther Kahumbi, BBC.
Namna ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na janga la korona unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, takwimu pamoja na taarifa kutoka mataifa mbalimbali kuhusiana na janga la korona duniani. Na huku janga hili likiendelea kuathiri mifumo ya afya kote duniani, kundi moja la madaktari nchini Afrika Kusini limebuni kifaa cha kuwalinda watu katika sekta ya afya dhidi ya maambukizi wanapofanya kazi zao. Mwandishi wa habari wa BBC Peter Mwangangi anatuarifu jinsi kifaa hicho kinachoitwa Intubox kinavyosaidia katika juhudi za kukabiliana na korona.
Hospitali ya Charlotte Maxeke mjini Johannesburg ni makazi ya wahudumu wengi wa afya wanaopambana na virusi vya COVID-19. Hospitali hii imebuni kifaa kinachoitwa Intubox ambacho kinawawezesha wahudumu wa afya kuondoa mashine za kusaidia wagonjwa kupumua katika njia iliyo salama. Intubox imebuniwa na Daktari Feroza Motara na wenzake katika hospitali hii. Kisanduku cha kupumua kinapowekwa juu ya mgonjwa kinahakikisha hakuna hewa inayoingia wala kutoka, na wakati huo huo kinatoa nafasi kwa madaktari kufanya upasuaji.
The Intubox doesn't take away from using basic protective equipment.
Tunasisitiza kwamba kwa kutumia Intubox haimaanishi mtu asitumie vifaa vingine vya kujikinga na kufuata kanuni za afya za kujikinga.
You still have to dress up and wear the protective equipment that we normally do.
Bado utahitaji kuvaa vifaa vya kujikinga kama kawaida tu.
All the Intubox does is provide an additional significant layer of protection to the staff that are working closely with the patient in that circumstance.
Intubox inatoa kiwango kingine cha kinga kwa wahudumu wanaofanya kazi kwa karibu na mgonjwa katika hali hiyo.
Kifaa cha Intubox kinatengenezwa na kundi la wahandisi. Kampuni hii ambayo kwa kawaida hutengeneza ndege za kivita na helikopta, sasa inatumia ujuzi huu katika juhudi za kuwakinga wahudumu wa afya wanaokabiliana na korona.
And I think that the world has to treat the fight against this virus were
Nadhani ni lazima ulimwengu ukabiliane na virusi hivi kana kwamba ni wakati wa vita, na sidhani kuna sekta iliyo na uwezo mkubwa wa kutoa suluhu za haraka isipokuwa ile ya kijeshi na usafiri wa anga.
not only ourselves, but many defense and aerospace companies around the world are very quickly adjusting their production, very quickly adjusting their capability to create simple technologies, because not all the solutions you need to fight this virus are complicated solutions, but they need to be done quickly.
Na sio sisi pekee, kuna kampuni nyingi tu kote duniani zimebadilisha mwelekeo wa uzalishaji wa bidhaa zao, kwa sababu suluhu zinazohitajika ni za hali ya juu na pia zinahitaji kuzalishwa katika kipindi cha muda mfupi sana, na hakuna wakati wa urasimu mwingi.
There's no time for paralysis by analysis, and the defense industry is one of the most suitable industries to adjust production quickly, and that's what we're doing here.
Kuna uhaba mkubwa wa vifaa vya kujilinda nchini Afrika Kusini, na idara ya afya inasema kuna mahitaji ya takriban barakoa milioni 100 pamoja na glovu. Uhaba huu umesababisha wataalamu wa teknolojia wa kuchapisha kwa njia ya 3D kujitosa ulingoni.
Katika nchi tofauti ulimwenguni, watu wanaunda vifaa vya aina yake na kuviweka mitandaoni ili mtu yeyote aweze kupakua au kudownload na kuchapisha kwa teknolojia yoyote ile.
Wahudumu wa afya wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya korona kutokana na hali ya kazi yao, na kwa ujasiri wao Wanapopata vifaa zaidi vya kujikinga, inamaanisha kuwa nao wanazidi kuokoa maisha ya wengi.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia ambayo yanaangazia zaidi janga la corona. Ugonjwa huu wa COVID-19 bado unatikisa nchi mbalimbali duniani, na nchini Tanzania kumekuwa na hali ya wasiwasi kutokana na takwimu za walioathirika hususan Tanzania bara kutotolewa tangu tarehe 22 mwezi huu. Raia wengi hasa kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa wakidai kuwa ndugu zao wamekufa kutokana na virusi hivyo, na video zimesambaa zinazodaiwa kuonesha mazishi ya ndugu hao na yakisimamiwa mazishi na serikali. Wengine wamekuwa wakielezea adha wanazokabiliana nazo wanapopeleka wagonjwa wao hospitali na pia utaratibu wa kutambua kama mtu ana virusi au la. Tuungane sasa na Barwan Mshale ambaye amepoteza shangazi yake hivi karibuni na anasema kwamba shangazi huyo alizikwa na serikali jana. Karibu sana Bwana Barwani. Kwa kifupi kabisa, hebu tuelezee hasa kilichotokea.
Shukran sana Salim. Kilichotokea ni kwamba shangazi mnamo tarehe 21 mwezi wa 4 alisindikizwa hospitali pamoja na jamaa aliyokuwa nao baada ya kuwa siku moja mbili kabla ya hapo alikuwa anajisikia vibaya, huwa ana presha ya kushuka chini na alikuwa amepata tumbo la kuhara. Kwa hiyo wakaona hali yake si nzuri, wakampeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali ndogo, baadaye wakampeleka hospitali kubwa Arusha. Pale alipohojiwa kupata historia yake, wakafahamu kwamba tarehe 12, yani takriban kama siku 8-9 kabla ya hapo, alikuwa yuko Dar es Salaam. Wakasema basi aangaliwe kwa umakini, kwa sababu inawezekana kwamba alipokuwa Dar es Salaam labda alipata maambukizi. Kwa hivyo akalazwa pale hospitali kwa masaa kadhaa, baadaye akawekwa katika chumba pamoja na wagonjwa wengine kusubiri kupelekwa katika eneo la karantini, maeneo ya Njiro. Akaomba kwamba aweze kuruhusiwa kurudi nyumbani, lakini hakuruhusiwa, na baadaye akaweza kupelekwa katika hicho kituo. Na alipokuwa kule alikuwa na simu yake, aliendelea kuwasiliana na ndugu na jamaa, na aliomba kwamba aweze kuzima simu yake kwa sababu mawasiliano yalikuwa yanakuwa ni mengi sana, na alikuwa na maumivu ya kichwa pia. Baada ya siku mbili, ndugu zangu walipokwenda kumpelekea chakula, wakaambiwa kwamba warudi nyumbani, hawawezi kumpelekea hicho chakula kwa sababu yuko katika koma, amepoteza fahamu.
Naam.
Kesho yake jioni, ambayo ni Jumamosi, tukafahamishwa kwamba amefariki.
Na mliambiwa amefariki kutokana na corona, sio?
Hapana, tuliambiwa kwamba hatuwezi kupewa mwili wa marehemu kwenda kuuzika, tusubiri sample ambayo imepelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo. Itakaporudi tutapatiwa majibu siku ya Jumapili. Lakini majibu yalipokuja, wauguzi walitufahamisha kwamba hawawezi kutuambia moja kwa moja kama amefariki kwa korona ama la, lakini atazikwa kwa utaratibu wa serikali.
Na kwa hiyo amezikwa kwa utaratibu wa serikali unaosema, sio?
Amezikwa kwa utaratibu wa serikali. Tulifahamishwa kwamba tunatakiwa tuende eneo ya makaburi ya Njiro tuchimbe kaburi, halafu tukae pale kusubiri kwamba tuletewe mwili wa marehemu wetu ili tuweze kumzika, na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Tulikamilisha kuchimba kaburi mida ya mchana, na mwili wa marehemu uliweza kufikishwa mida ya usiku siku ya Jumatatu.
Kwa hiyo Barwan, unasema kwamba shangazi yako alikuwa anasumbuliwa na pressure, lakini vipimo vimechukuliwa, haijulikani amekufa na kitu gani, lakini amezikwa kama mgonjwa wa corona.
Ndio
Na pengine mamlaka zilizokuja na kuwapa taarifa zilikuwa zinawaambia nini?
mamlaka kwa kweli ni yale mawasiliano ya ndugu na jamaa waliokuwa pale hospitalini na kuweza kuzungumza na wauguzi walioko pale kuweza kupata taarifa zaidi, kwa sababu ndugu zangu na sisi sote tunataka kufahamu, je, amefariki kwa korona ama si kwa korona, na kama hakufariki kwa korona basi tuweze kupewa mwili wake tuweze kuzikwa kwa utaratibu tu wa kawaida. Lakini tukafahamishwa kwamba hilo halitawezekana, na kwamba tufuate utaratibu huo ambao tumepewa. Kwa hivyo tukafuata huo utaratibu kama ambavyo tulielekezwa.
Na utaratibu wenyewe ni kwamba wakati wa maziko kulikuwepo na maafisa mnavyodai wa serikali walikuja na kujitambulisha kwenu wao ni kina nani na kwamba watasaidia katika maziko.
Kwa bahati mbaya naweza kusema kwamba kwa ndugu zangu ambao walikuwepo pale walisema kwamba hakukuwa na hiyo fursa ya kuweza kuanza kuuliza labda ajitambulishe ama la.
Wamefika pale gari takriban 4, ambulance zikiwa mbili zikiwa na maafisa na zina namba za serikali, pamoja na traki kubwa ambayo imebeba miili ya marehemu pamoja na gari ya polisi. Kutokana na namna hiyo kwamba gari zina namba za serikali, hiyo truck ilikuwa na namba ya DFP na maafisa ambao wamevalia rasmi kabisa kwa ajili ya shughuli ya mazishi, basi kila mtu alikuwa anaangalia tu aweze kusimamia maziko ya marehemu wake bila kuanza kuuliza kama je, hawa kweli ni maafisa wa serikali ama la.
Na nyinyi sasa na ndugu hasa waliokwenda walikuwa wakimtizama na kumwangalia, mmepewa ushauri wowote? Mmeambiwa hatua gani mchukue? Mmeambiwa lini majibu pengine yatakuja ya marehemu?
Hapana, hatujaambiwa kama tunaweza kupata majibu mengine yoyote, na kiukweli kila mmoja wetu anaona kwa kuwa tumefanikisha swala la kumzika marehemu wetu, basi linaishia hapo. Kuna ambao walikuwa wanaona kwamba itakuwa ni busara kuweza kufuatilia na kujua zaidi ukweli ni nini, lakini kuna baadhi ya wanandugu ambao wanaona imeshatokea ndio imeshatokea. Tumshukuru Allah, tuweze kuendelea na masuala mengine. Kikao cha wanafamilia kimekaa, tumeangalia tu taratibu nyingine za kuweza kumaliza msiba na nini cha kuweza kufanya, lakini hakuna ambaye anajisikia ile nguvu ya kusema kwamba anataka kufuatilia kujua zaidi kama ni kweli alikufa kwa corona ama la.
Naam. Shukran sana Baruan Mshale huyo akizungumza nasi kutoka mjini Dar es Salaam nchini Tanzania. Twende sasa moja kwa moja makao makuu ya Tanzania, Dodoma, kwa mwandishi wetu Abubakar Famau. Abubakar Famau, bila shaka na wewe umeona haya hizi video pamoja na watu wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kutoa madai kwamba ndugu zao wamefariki dunia kutokana na corona. Serikali inasema chochote kuhusiana na madai haya?
Na mpaka sasa, Salim, kuko kimya kwa upande wa serikali na kumekuwa na jitihada mbalimbali kwa upande wangu kumtafuta waziri wa afya nchini Tanzania ili atoe maelezo na vile vile atoe kama kuna idadi mpya ya watu waliopata maambukizi, lakini jitihada hizo zimegota ukuta. Sikupata kabisa waziri. Aidha, wakati mwingine simu yake ilikuwa inaita tu haipokelewi, au wakati mwingine ikitaka kuingia ni kama vile inakatwa. Lakini nikampata naibu waziri wa afya na nikahisi pengine nimebahatika sana, pengine nitapata ufafanuzi, lakini kwa bahati mbaya naye akanirudisha kwa waziri, akaniambia kwamba mwenye mamlaka na mwenye taarifa kamili ni waziri. Kwa hiyo Salimu, ukimya huu ambao upo sasa hivi hapa nchini Tanzania kuhusiana na takwimu kutoka Wizara ya Afya umezua gumzo kubwa sana miongoni mwa wananchi. Unapopita mitaani, ukiangalia katika mitandao ya kijamii, watu wanajiuliza sasa, swali kubwa ni kwamba aidha hakuna wagonjwa wapya labda waliopata maambukizi au serikali inaficha. Lakini na hii nayo inaonekana kuwa na athari yake vile vile, kwa sababu watu kadiri walivyokuwa wanachukua tahadhari, sasa hivi wanaonekana kama baadhi yao kama wanaanza kidogo kulegeza, kwa sababu ukiwauliza mbona wewe huvai barakoa au wewe kwa nini huoshi mkono, wanakuambia hakuna maambukizi mapya. Kwa hivyo watu wanahisi pengine taarifa kutotoka upande wa serikali inaashiria kwamba hakuna maambukizi.
Naam.
Sasa hatujui ukweli uko wapi.
Na inakuwaje Abubakar Famau, leo asubuhi nilivyoamka nilikuta tweet kutoka Wizara ya Afya ya Zanzibar ikitoa takwimu zake. Zanzibar na Tanzania bara ni nchi moja, inakuwaje pande mbili zinatoa taarifa kivyake?
Naam, sahihi kabisa. Na tulijaribu pia kuuliza swala hilo hilo awali kwamba inakuwaje, lakini wakasema kwamba katika wizara za muungano basi wizara ya afya haipo katika wizara za muungano. Kwa hiyo hizi ni wizara mbili ambazo zinajitegemea, ya Zanzibar inajitegemea na ya bara inajitegemea, na kila mmoja anatoa takwimu kwa upande wake.
Naam.
Na kama walivyosema kwamba Zanzibar leo hii wamesema wana maambukizi mapya 7. Naam, Salim.
Shukran sana Abubakar Famau huyo akizungumza nasi kutoka Dodoma nchini Tanzania. Hii ni London. Karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia yakiangazia zaidi mlipuko wa korona duniani. Kila nchi kuamua ni wakati gani unafaa kulegeza masharti ya kutotoka nje ni jambo ambalo kwa sasa linazungumzwa sana duniani kote. Kwa sasa ni mambo yanayofaa kuzingatiwa katika kulegeza taratibu vikwazo vya kutotoka nje, na mataifa yaliyopitia hali hii yanatufundisha nini? Alex Muridhi na maelezo zaidi.
Juma hadi juma, hali isiyo ya kawaida ya kutotoka nje, huku kimya kimya serikali nyingi kote duniani zikijitahidi kuona ni vipi kwa salama zitajitoa katika hali hii. Uswisi imewaruhusu wale wanaofanya biashara ya kutunza nywele kuendelea, lakini kila mmoja analazimika kuvaa barakoa. Beijing, shule za upili zimefunguliwa. Hamna kukaa pamoja, kwani wakati wote kuna hatari ya virusi kushambulia tena. Chochote kile ambacho kitafanyika kinategemea kasi ya maambukizi. Kile wanasayansi wanasema ni nambari R. Katika kilele cha maambukizi Uingereza, hii ilikuwa ni 3, ikimaanisha kila aliyeambukizwa kwa jumla naye aliwaambukiza watu wengine watatu. Lakini tangu wakati huo, hali ya kutotoka nje imepunguza hayo hadi 0.7. Haya ni makadirio tu, lakini muhimu ni kwamba ni chini ya 1. Katika hali hii, kila anayeambukizwa anamwambukiza mtu mmoja tu. Lakini angalia kinachofanyika ukilegeza hali ya kutotoka nje. Ghafla maambukizi yanaruka hadi juu tena, na kuna hatari la wimbi la pili la maambukizi. Hatua ya kwanza muhimu katika hili ni kupima kama watu wana virusi. Nchini Ujerumani kuna makundi ya wanaowatafuta walioambukizwa na ni nani anavyo sasa, na ni kugundua kwa haraka milipuko mipya. Ni kazi ngumu hata kwa mataifa yaliyofanikiwa vyema kama New Zealand.
To succeed, we must hunt down the last few cases of the virus.
Kufanikiwa ni lazima kufuatilia maambukizi ya hivi punde ya virusi. Hili ni kama kutafuta sindano katika nyasi.
This is like looking for a needle in a haystack, and we need your help to finish the job we have started.
Tunauhitaji msaada wako kuikamilisha kazi.
Hatua nyingine muhimu inayofuata ni kuwatafuta wote waliokuwa na mawasiliano na aliyeambukizwa. Nchini Uchina, kundi dogo la wanajeshi lilitumiwa kuwafuata wote wale ambao huenda waliambukizwa virusi. Kuna mpango wa watu 18,000 kusajiliwa kufanya vivyo hivyo nchini Uingereza. Pia kutumia programu tumishi katika kufanya kazi hii, na ikiwa yote yatafanya kazi, itakuwa rahisi zaidi kulegeza masharti ya kutotoka nje.
If an app comes along, then clearly it's really important that the public are part of that, because the app just won't work and be effective unless lots of us use it.
Ikiwa programu tumishi itapatikana, ni wazi ni muhimu kwa umma kuhusishwa.
And that requires the government to communicate with us, to tell us what they're planning and what we need to do to help with this.
Na hilo linamaanisha serikali kutuelezea mpango wake na tunahitaji kufanya nini ili kuufanikisha.
Na ikiwa wengi walioambukizwa watapatikana, basi itabidi wajitenge. Utulivu utawachosha wengi ikiwa haya yataendelea hadi mwaka ujao, lakini lengine la kufanya ni taifa zima kuendelea na hali ya kutotoka nje.
We have really two choices as a country. Either we can all be locked down all the time to make sure there's no infection spread, or we can just lock ourselves down for much shorter periods of time.
Kwa hakika kuna mawili tu ya kuchagua. Aidha wote tusitoke nje ili kuhakikisha virusi havienei, au tujifungie wenyewe kwa muda mfupi tutakapokuwa tumewasiliana na aliyeambukizwa.
Kwa lolote lile ambalo litatokea, sote tutakabiliana na hali mpya isiyo ya kawaida. Hali hii ya kutotoka nje hatimaye italegezwa, lakini hili siyo jambo ambalo litafanyika kwa haraka. Alex Mureithi, BBC.
Mwisho wa Dira ya Dunia, tutakuwa hewani tena kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.